Kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo atakayoyafanya, atabaki kuwa Mungu. Kwa mambo aliyoyafanya, kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo atakayoyafanya, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Kuwa Mungu milele yote. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Kuwa Mungu milele yote.
Kumbuka binadamu, tunapita tu katika hii dunia, lakini binadamu wengi na tulikuwa wengi hatunashindwa kubadilika na kumwamini Mungu wetu kwamba yeye ndiyo yeye na yeye ndiyo mkuu katika hii dunia na yeye ndiyo aliyeiumba hii dunia, na sisi binadamu wote tunapita tu. Ninasema Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Kuwa Mungu milele yote. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Abiria wa mabasi ya Ratco toka Tanga kuelekea Dar es Salaam, na muda wako umetamatika. Abiria, tafadhali rejea kwenye basi yako.
Tuna mifano kama maua. Ua linapokuwa zuri, kila mtu analipenda. Binadamu yeyote anapozaliwa katika hii dunia, kila mtu anampenda, kila mtu anataka ambebe, ampakate, lakini mwisho wa siku tunaponyauka na kuingia katika ardhi hii, hakuna mtu ambaye anakupenda. Oe, sisi ni maua tu, kumbuka. Udongo kila nikiukanyaga, kila nikipita, nikiuangalia, ni udongo mzuri ambao mimi na wewe tunajengea nyumba zetu. Mimi na wewe udongo tunasiliba nyumba zetu. Udongo tunafanya vitu vizuri kwa kupitia udongo. Udongo tunatengeneza barabara. Udongo kwa vitu ni kila kitu, lakini udongo umemeza watu wetu, umemeza mashujaa wetu, umemeza ndugu zetu wa muhimu, tena tuliwapenda, tulikaa nao, lakini binadamu haubadiliki, haufikiri kwamba kuna Mungu, haufikiri kwamba kuna Mungu ambaye anakupatia pumzi, haufikiri kwamba kuna Mungu ambaye atakikata sekunde ya pumzi, wewe unabadilika na unakuwa udongo.
Boda mama. Boda. Boda. Sio bigi boda. Bajaji tuongeze maisha safi ndugu yangu. Boda.
Kumbuka Mungu ndio kila kitu katika hii dunia.
Boda. Anachukua boda.
Binadamu badilika. Binadamu gani usiosikia? Nani akueleza usikie habari ya Mungu? Mungu wetu huyu ana huruma.
Ngoja mamkwe boda boda ninayo.
Mungu wetu huyu ni mponyaji. Badilika binadamu, mimi na wewe tubadilike, tuandae maisha mengine ambayo mimi na wewe kesho tutajivunia, tutaishi milele, tutatamba na kumwimbia Mungu, tutaketi kwenye kiti cha malaika tukasifu Mungu, tukisema Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu wangu bariki, tusamehe tusipojitambua, tusamehe makosa yetu.
Mambo yanaenda? Ehe. Kweli? Tunaona kama umeshafungua makao kwa sababu tungekuja kupiga hata kazi huko ndani ungekuwa kweli ningejua kuja popote.
Mungu usituache hata kwenye maandiko umesema popote utapokuwa jina utakuja. Leo shuka saa hii, bariki kila mmoja mmoja, abadilike, amkimbilie Mungu, amtaje
Ningekuja. Kweli?
Yaani kule ndo miaka yote nilikuwa kule tunapasua nini.
jina lako, aache vikao vya masengenyo, aache vikao vya
Basi tutapiga kichupa.
Au sio?
majungu,
Haina noma.
Amini kabisa.
bali awe na vikao vya kumtaja Yesu, awe vikao vya kumtaja Mungu.
Wakati ifanya vizuri sana.
Mungu ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Kwa mambo aliyoyafanya, kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo atakayoyafanya, atabaki kuwa Mungu.
Oh God, oh God.
Kwa mambo aliyoyafanya, kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo atakayoyafanya, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu,
Ipo supu eh?
Ushamaliza mle kwa maliza kula tena. Mimi shamaliza kwa maongezi.
Maharage.
Hapa tu hapa ni maharage.
Atambue binadamu kwamba maisha ni mafupi
Nini?
Au mihogo.
katika hii dunia.
Viazi.
Hakuna maisha marefu katika hii dunia, kwa maana ipo siku lazima Mungu akuite, ipo siku haki yako iende mbinguni.
Vina pilipili? Kuna pilipili?
Oh God.
Japo shilingi ngapi?
Kilo moja ndio kama
Kwani kiazi je shilingi ngapi?
Tazama leo kijana
Shilingi 100.
Hata shilingi 100 nataka viwili.
ukimwangalia kijana
Sababu umesikia?
Sawa.
huyu utamkuta kwenye klabu za usiku anauza wanawake, anamiliki mizinga ya
Ah, mimi inatosha. Kwa sababu najua huko mbele naweza kukutana na vitu vizito. Hivyo vizito tunavitaka huko mbele huko. Haya. Yalisaka bwana.
Kabisa.
gharama
Eh.
Mimi nakwambia tu ukweli, huko mbele haiwezekani ukakosa kabisa hata ndinga tu
200,000, mizinga ya gharama 200,000.
Haiwezekani.
Kijana huyu
akakushota.
Haiwezekani kabisa, kwa sababu najua kabisa tutakwenda kule lazima.
amekuta anapeleka mtoto akiombaomba,
Ila sasa kwa sababu tumeingia sasa hivi lazima
Chai bei gani 100?
anamleta kuzungumza, angalia ombaomba anamfukuza baada zile hela ambazo
400.
Yeah.
anazipoteza kwa kupeleka club, kwa kununua mizinga na kushindana na wanawake, akamsaidia yatima, akalisaidia kanisa
Ndio hiyo.
Moja anaongea na simu.
likajengwa likakaa sawa. Na wakati huo tazama, kuna wagonjwa wengi wamelala hospitalini, wanahitaji msaada, na
Wataka maharage
Leta maharage mimi.
ukiangalia ndugu zao wamewazila, sio kwa kupenda, kwa sababu hawana uwezo wa kipesa,
Ndio anapajua hapa.
Na tabia ya jana kutukimbia sijaipenda.
yote hawajapenda. Kwa nini usimsaidie yatima? Kwa nini
Ila
Ngoja ngoja.
usimsaidie mgonjwa?
tumefika ile sehemu tumekuona, ila tukakushika.
Kwa nini usimsaidie mtu asiyejiweza?
Waulize tulikuwa tunakula nyama.
Saidie, saidie, tubadilike na tukutukie wewe,
Tumekuona kenda msimshukue dada, mwacheni, muulize tulikuwa wapi jana.
Mwacheni kwanza enjoy I life, good life.
na tuwe na uoga, tuwe na utisho wa kufikiria kila binadamu
Muulize tulikuwa wapi jana. Na tukakuona
Tuliangalia kusema
yote ni sawa, kwa maana wewe uliumbwa katika hii dunia, basi Mungu utabaki kuwa Mungu.
uko bize mwenyewe. Mimi nakupigia simu na kuona tu. Sababu wewe mpaka unataka kukaa au
mandazi.
Ndugu yangu, acha kufikiria vibaya, acha kuwaza mabaya.
Mandazi matano.
Swala la kanisa, unazungumzia kanisa, kanisa fulani ni baya,
Maharage shilingi ngapi?
Kama kawaida.
kanisa fulani ni baya, unashindwa kutambua kanisa ni wewe, wewe ndio kanisa
Alafu na wewe na tekno yako ukipiga picha sisi ukoje?
Tunaomba tusiwe
pekee ambaye unatakiwa ubadilike, ambaye unatakiwa ujifunze kama tunavyoweza kujifunza Biblia na sio kujifunza kutamka maneno mabaya kwenye kanisa.
Hiyo tekno chako hicho kwa kutupiga sisi picha, kujifanya wewe mwandishi wa habari. Jamani ndio tunakwenda, ila sasa nilivyoona jamani wachoyo wameagiza wenyewe, wameagiza wenyewe.
Wakati huo kanisa ni wewe mwenyewe.
Yeye ya kwake hii hapa.
Umeona huu ndio uchoyo yani huu ni uchoyo kabisa unajulikana.
Tambue Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Wanaagiza wenyewe majuisi, mwingine kule anajifanya anaongea na simu.
Ya kwake hii hapa.
Ndio yale yale muda umeshafika hapa anaongea na simu.
Wasema baadaye.
Sasa umesikia?
Sema
Watangulie basi kwanza.
Mimi ni mpishi wenu,
Sisi hajatufuata.
Sawa, kamera tangulia.
tawaletea kitu kizuri, makange ya kuku.
Huyu anakujua? Sawa.
Huyu nani? Salamu alaikum.
Ah, si mara ya pili unakuja kuchukua na mabegi.
Waalaikum sokoko.
Sawa.
Naona nimeite tuongelee kuhusu huu mkoba ulioachwa, kwa sababu huu mkoba una mambo mengi sana. Tukileta mchezo utatumaliza huu mkoba.
Ni kweli.
Tena una majanga, una majanga, kwa sababu nakumbuka Rashidi aliumwa, tulimpeleka kule kwenye nini, kwenye ule mkoba. Sasa kama tumempeleka kwenye mkoba na huu mkoba huu mtoto unamfuata, mimi nimemiita tuliongelee hili swala. Nasemaje ndugu zangu?
Haina shida, wakati nikabidhiwa mimi mkoba atapewa.
Shangazi. Shangazi, huo mkoba mnaongea na mtu ambaye haongei, kanyamaza kimya.
Na
Nikabidhini mimi.
Kozi, yani mimi bado sijakataa.
Bado?
Sijakataa.
Okay, okay, okay.
Bado hii simu ya mwanzo kabisa mpaka
Leo sio leo wewe. Bado mimi sijakataa kumkoba.
Ah, okay, sawa.
Yaani wewe hujui chochote, nani anatakiwa kabidhiwe, hujui wewe au mimi sijui.
Ah, okay, sawa, sawa.
Itapokukataa mimi ndo utaingia kwako hapo.
Swadakta, swadakta.
Ndio.
Unasema ni babu nani?
Maseko.
Basi mimi nitasema babu Maseko, mwasemaje?
Tuangalie mwananchi.
Sawa.
Mzee Maseko
Maseko nao unatoa maneno yako mzee Mchome.
Mzee Maseko.
Hapo nao unaongea naye kama mzee sasa.
Umsikilize unavyoichukua hiyo, afu uichukue anavyotembea na nayo.
Na tunampa support hapo.
Unampa support.
Mzee unampa support.
Mimi nimemiita hapa nyumbani wote, na ndio maana mmeona nimemkusanya. Nimetaka tuongelee kuhusu hizi mila zilizoachwa. Hizi mila zilizoachwa ni ngumu, mimi pia naziogopa, sijui tutafanya nini, kwa sababu nakumbuka mimi huyu mtoto Rashidi alivyoumwa tulimleta kwenye huu mkoba. Sasa huu mkoba utatumaliza jamani.
Ni kweli.
Hebu mzee Maseko, na tukafanyaje na huu mkoba?
Aswa, yani hivyo unavyozungumza bibi ni sahihi kabisa, kwa sababu utatumaliza, sio sisi na vizazi vyetu vijavyo.
Ni kweli mkoba tumekabidhiwa, mimi na ufahamu. Apewe. Je, katika watu wawili hao tumpe nani? Tumpe mgonjwa au atafute mtu tu apewe?
Mimi naona tumpe mgonjwa Rashidi apewe mkoba, kwa sababu ndio unaomtaka. Utampaje mtu mwingine tuje tufe sisi jamani? Mimi sitaki kufa.
Hata huyo ambaye unamfuata.
Rashidi wasemaje?
Sasa kama hapo sisi ndo tunasemaje? Yaani hapo msifungue jina.
Kwamba mnampa nani wala nani. Hapo ndo anatafutwa.
Tunakuja kumalizia.
Inuka, kaa hapa.
Hapana.
Kwa nini?
Jamani,
Inuka sasa unimalize, mimi uko pale. Baba yako kanikabidhi mkoba, kaa pale.
Mjomba, mimi ningekuomba tu ukakae kwanza wasikilize wazee. Usiwapuuze wazee, pengine wana mambo mazuri wanataka kuzungumza.
Nasema hivi, kama hataki nikakae mimi si nipo.
Sasa hukutaki wewe mkoba, haukutaki wewe, unamtaka
Haiwezekani. Ngoja.
Wamtaka huyu hapa.
huyu.
Sasa shangazi, kwani wote si familia?
Rashidi, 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 inuka hapa.
Amka ukae, usitupite sisi.
Akaa pale. Wewe njoo hapa, njoo hapa, njoo. Njoo wewe. Njoo hapa, nifuate hapa.
Shangazi, je, mnampa mtu ambaye kama hataki, si nipeni mimi?
Njoo hapa. Nisikilize upewe kitu gani? Njoo hapa.
Upewe nini? Wewe bwana wataka
Si nipeni huo mkoba nimeniruhusu mimi hapa.
Hebu chomoa hapa.
hapana.
Mimi ndo Mangube.
Wewe tunajua kwa ndo Mangube, lakini haukutaki watu ukitosema Mangube hatujui hiyo.
Hata kama ngumu.
Twamtaka huyu.
Shangazi, shangazi mna upendeleo. Tuacheni sisi wengine tuchukue mkoba.
Wewe mwenyewe hujatulia, mikoba ya nini?
Kwani kutulia kwani ni tatizo?
Toa mkoba kwanza wapi?
Ngoja mkoba tumpe unayemtaka.
Tizama huyu akipua anatuua sote huyu.
Tena huyo si anashinda baa huyo.
Na
Ana
Taratibu,
shinda baa.
wanawake wengi kama
taratibu, taratibu, taratibu.
Kwanza angalia ninavyopokea kwanza.
anakunywa pombe kama kichaa huyo.
Angalia ninavyotoa kazi.
Wewe upokea nini?
Jamani.
Mtoto mbaya wewe.
Rashidi hataki. Nipeni mimi.
Ondoka hapa, ondoka kutoka kudhuru. Utakata kiuno sasa hivi huyu.
We Mangube. Hebu ondoka, utatuua tu wote sisi hapa.
Mama mdogo naye pia wote nyinyi mnapendelewa Rashidi.
Kwanza hata kuku haujachinjiwa.
Shangazi, mama mdogo, huu mkoba kiukweli kabisa, huu mimi naona ni uchawi, na uchawi watu hawalisi na wala wakabidhiwi. Kama baba yangu kweli alikuwa ananipenda na mapenzi mema na mimi, angeanza kunifundisha toka awali kwamba unaenda kukabidhiwa mkoba. Mimi sijui chochote, hata dawa ya kuchimba tu ya tumbo mimi sijui. Leo mnanikabidhi mkoba, mimi naupeleka wapi?
Rashidi, sikiliza vizuri nikwambie. Uliumwa wewe, watu wakachanganyikiwa, umepelekwa mahospitali yote Tanzania nzima hii. Hakuna hata hospitali ambayo imekuponyesha. Nilivyokuja kumfuata huyu mdogo wangu akatoa mavumba kwenye tunguli hii hapa. Hii tunguli hii. Alivyotoa akamimina, tukaja tukakurambisha, mbona una matatizo mtoto, utupokee tutaisha sisi.
Alafu kama hivi mkoba mna tunguri, mna madude gani mnataka siwatambua. Hizi ndio dawa, ndio utajua mwenye utakapola usingizini, lazima njozi ikufuate. Itakapokufuata itakufundisha kila kitu. Umenifahamu? Wewe hujui, lakini itakufuata mizimu, utajua kila kitu.
Lakini mjomba, hizi ndio mila na desturi.
Babu, baba angeacha mashamba ningelisi, angeacha ng'ombe ningelisi, hata nyavu angeacha pale mimi ningelisi. Lakini swala la huu mkoba mimi sitaki.
Au usilete upumbavu. Huu utauchukua mkoba.
Ah, mimi sitaki.
Hapo hapo.
Sitaki.
Kaka hivyo. Ni sawa, Rashidi kashaukata kaka Rashidi.
Utamfuata tu.
Mimi Mangube nipo.
Mangube haukutaki.
Na ile tunguli ya Mangube ile naiona pale.
Cut.
Hujatulia, mkoba haukufai.
Mimi ndo Mangube hivyo.
Huyu anayelala baa, anayeamka baa.
Kwenye vigororo ndio lele mzee nani? Tumpe mkoba huo tumalize.
Huyu ataupeleka baa kama vikombe vya mpira huyu.
Utumalize wewe utuwe.
Taratibu hazendi hivyo, hizi ni mambo ya mila na desturi.
Mjomba, lakini mimi pia ni ndani ya familia. Rashidi ni mkubwa, mimi ni mdogo.
We Rashidi eh!
Sio unaokuchagua.
Mpumbavu mkubwa utakuja kuuchukua huo.
Huu mkoba ukukuchagua wewe, umemchagua yule kule Rashidi, wewe Mangube tu.
Lakini hata
Tunataka boti.
Vizuri.
Nitapata samaki wewe, nitapata samaki.
Tunataka boti, maana tunataka tufanye kule, twende kule. Hapo mbali mbali kidogo.
Vizuri.
Tunataka twende kule. Ah, ipo. Boti kipata hapa unaenda kushutia pale.
Ah, sasa ngoja
Kwanza njoo hapa, mimi nakuita wewe.
Faiba, ukienda na Faiba naona
Waitwa wewe.
Wewe mwanamume njoo.
picha.
Njoo huku.
Wasanii wengine wako nyuma yako kwa sio sawa kuwachukua.
Kwanza leo sitaki tena huko.
Kwani wewe ushaoa eh?
Bado.
Hujaoa? Asogea huku nikuulize, nitakupa mwanangu mimi nasema hivi. Wewe unayo wewe faiba?
Baba, baba yangu faiba.
Eh. Haipa.
Lakini faiba zipo hapo.
Nitapata utwezi.
Sijui ni kweli nimekaa msitu kwa nimeacha huko huko sasa.
Utwezi nitapata, nataka utwezi mimi. Ah, sasa kesho tena mimi nataka leo hivi. Ah, kesho sijui. Kwani kesho pale?
Ah, kesho sina kaja. Ila kesho tunaweza kuja tunakuja, hamna shida. Sababu kazi bado inaendelea.
Yule babu ataka kale ubwabwa kisha mimi nikasema ngoja
Wewe wataka habari yako. Safi, mambo vipi?
Wada matunda hayo.
Vipi? Mambo yanaenda. Uko poa?
Poa kwema.
Sawa safi bwana.
Mambo anasemaje? Niambie.
Sikumuona bwana.
Ndani mpaka watu watushangaa.
Kajificha ndani, kajificha ndani mpaka tunaondoka sasa kaja kweli kuchukua sio nini?
Mpaka watu watushangaa ulivyotafuta kujua vibali.
Eh? Mpaka tunazoa vibali viko wapi? Ah, twende mambo kazi. Mwambie twende.
Wakau. Twampigwa hela sisi bwana.
Hapa tunachotaka nini? Boti. Maana ni watu inaenda lakini tunachotaka sio pale. Au hata kama ikatuzungusha tunakuja kuetia taa hapa sio shida. Cha msingi tuonekane watu wanapanda kwenye boti ndio wanaenda. Haya pause. Hey, hii kazi kiboko. Mpaka leo tumeingia kwenye maji. Naonekana? Haya poa.
Hata mimi hapa mama.
Wewe mvute huko juu sasa. Ngoja amvute huko juu.
Laenda.
Imba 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 imba.
Eh ha ha he. Eh ha he.
Imba imba.
Eh ha he.
Kanyaga, kanyaga.
Eh ha he.
Usipande pande, usipande kwanza.
Si mnajasi mngine masogea huku, sio mnakaa upande mmoja. Dani. Haya sawa, twende twende twende. Ha. Ha.
Ndio naelewa.
Sogea mama, mimi nikae.
Usikanyage hiyo ndoa. Ah.
Nyama mimi napandaje mkoba yenyewe?
Mama twende panda. Ha. Mtiana kupanda hapo.
Laenda bwana.
Wewe msaidie sasa kumvuta. Wewe unatakiwa usimame.
Ngoja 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 kwanza sisi.
Ha. Ha. Ha ha ha.
Wewe utasogea sasa kidogo.
Kae hapa yaani wewe mikono yako ndio itumie nguvu nyingi kukupandisha. Geuka huko.
Ah, sasa kaka ukisema tunakuchelewesha.
Au.
Wewe.
Ha. Ha. Ha.
Ha. Ha. Ha. Ha. Hapo tayari. Haya, ngoma iondoke hiyo. Ha. Eh? Siende vile. Nani? Mnazungukia vile tunawapokea pale. Wanazunguka hivyo nakuja kuwapokea pale. Tuwahi kule sasa. Tukimaliza tunawahi kule. Kuna wangu kapata challenge.
Hii challenge
Hajawahi kufanya kazi kama hii.
hatari.
Leo kapatikana. Leo kaingiza kisiwani kwa anataka kuogopa, sasa blaza unaniua. Anambia siku hii. Hii ndo kazi leo. Kazi ya leo ni balaa kabisa.
Tunamshukuru Mungu, tunapambana.
Tuko ndani ya Tanga.
Tanga moja tunapambana.
Kabisa. Hapa sio mkifanikiwa msema tu alifanikiwa vipi. Oh, sio kwamba watu wanafanikiwa hivi hivi. Wewe unakaa nyumbani unataka ufanikiwe. Nani kakwambia?
Wale wanakimbia washafika.
Wale kule.
Mbali.
Kati.
Nasimama alikuwa nimekumbukiza maji.
Si tunataka tufanye mapinduzi YouTube.
Wacha we. Tunang'arisha.
Waliokuja nataka tufanye kwamba jamani tumesharudi.
Lakini ni kiboko. Wanafanya wasanii wote lakini hii ni kiboko.
Wewe pana ningeanguka kwa sababu ningeanguka chini futi ningekunywa. Ningekunywa maji sina kitu. Na hivyo ogopa maji mimi.
Na huyu akusaidie anakuangalia.
Atakiwa bahari.
Naweka mikono.
Mbona kumsaidia kidogo tu alidimie.
Ah. Kwa
Waelekeo huu wanakuja kwako.
mkogela nkavoge nimekuka juu kina
Sawa, wanakuja kwako.
Sio hivi.
Haya, hapo hapo akiwa action unaenda kwake.
Twaimba hivi.
Ngoja tuambie action. Subiri sasa.
Hapo ndo unapata vizuri.
Hapa jamani pana jipya.
Mkorogo maji.
Action. Ah, twende action. Uelekeo huku.
Haya. Mikorogo ndio nakuelekea.
Uelekeo uwaka upo huku. Kuna miti hapo taratibu. Tayari umesha piga kati. Ah, walimalizie wale, angalia miti mama.
Mtoto.
Mganga hoi.
Hiyo hapo imeishia hapo hapo.
Nimetikia hapa.
Kati hapo hapo.
Basi vile vitu vingeletwa hapa pazuri hapa.
Sawa hata hapa sawa. Tungeseti hapo. Tena kwa vizuri zaidi. Vile vitu vije hapa. Dani? Kachukua ile mikoba tuseti hapa tumalize kabisa. Na mishumaa kila kitu.
Hapo kuna Omari. Hamna sema kupitia hapo hivi.
Ipo. Hizo hapo.
Nielekeze tuenzetu.
Tumalize hapa hapa biashara.
Au mwambie Omari avifuate na anaenda nayo
Maji yanakuja afiki hapa.
Hayatafika.
Yanafika lakini sio sasa hivi.
Sio sasa hivi, si mpaka muda.
Yanajaa nasikia.
Na sio sasa hivi lakini.
Mpaka kule lakini sio.
Basi ungeweka kwa pale kusogea.
Sawa, hata kama tusogee sehemu nyingine sawa.
Kwa pale.
Kwa pale juu, tusogee juu.
Kwa vile anakuja mbio mbio. Mweza kwa hamjaseti maji haya.
Haya hapa shafika, mnakuwa mshaharibu. Angalia chini ndio nataka tuje juu hata sasa tumefikiria tuje juu. Ambapo iko vizuri eh? Haya. Mama taratibu.
Ndio natoka. Mchezo. Magauni kushina.
Ah. Uzuri iliandaliwa kwenye kuishi. Hapo ndo mtapopanda hasia. Watu tumevuka maji, tumetaka kudumkia mle kwenye mto. Kwenye bahari. Mpuuzi unatuambia nini? Kitachokukuta sasa shauri yako. Ngoja kwangu la kisiki hapa. Kitachokukuta shauri yako. Tayari. Kitachokukuta
Pita vizuri manguo yashikilie,
yashikilie juu, yavute.
Unayamsha.
Yavute juu.
Angalia masiki nitakupata hapo. Kwa sababu sijui tuangalie, sijui tuchomoe kwanza, sijui tufanyie.
Niko vizuri.
Hapo nitakuwa kizaza.
Ila hapa pametulia hapa yes. Sema sema hapa. Hapa sawa.
Pale katikati.
Hapa katikati hapa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapa sawa. Hapa tukisema jamani mizimu. Kweli hapa mizimu kweli ipo. Hapa sawa. Ah bwana hapa sawa. Hapa tunafanya vitu vya tofauti. Ile mibuyuni mibuyu bwana tushachoka nayo. Kila siku kuonyesha mibuyu tu mibuyu.
Hapa pazuri.
Hapa pazuri.
Mimi nakaa kabisa.
Weka tu sijali.
Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illallah.
Pazuri sana.
Muhammad Rasulullah. Mungu we. Tutatafuta ugali wa watoto sisi.
Kwa hiyo tuepushe na mambo yote.
Ah kabisa.
Huyu mtoto mfungulie.
Kabisa.
Nifanya nini wazimu? Mimi nitaweka wapi nafsi yangu mimi? Leo atakiwa apewe Mangube. Mangube pia anakataliwa. Nafanya nini ndugu zangu?
Taire, taire.
Nafanya nini ndugu zangu?
Taire, taire.
Naombeni. Naombeni mizimu ya kwa baba, mizimu ya kwa mama, mizimu ya zamani, kagoneni kusoto na kuume jamani, tupokeeni jamani, tupokeeni. Sasa hapa palipofikia mimi bado ni mtoto, nafanya nini? Watoto wote wamekataa. Basi nipeni mimi nichukue mimi huu mkoba, nikubalieni, kwa sababu watoto wote wamekataliwa.
Atakuwa Rashidi bwana, kwa Rashidi.
Basi kama ni hivyo, nionyesheni njia. Kama ni Urashidi basi mumuoteshe, mumjie, mumwambie kuwa huyu Mangube yuko ni hii tunguli hapa, kusudi tusiadhirike. Hapa ni mjini, tumekubali hii mikoba. Naombeni jamani,
Haya Rashidi
Mangube.
naombeni, niko chini ya miguu yenu.
Rashidi kakataa Mangube.
Basi akwe Mangube.
Apewe Mangube.
Kama mwamkubaliwe Mangube basi akubaliwe, lakini Mangube atatuuza kwenye baa za ukumi, baa za maendeleo, kwa sababu mtoto hajatulia. Muochesheni huyu Rashidi kamishika, mtoibike jamani. Naomba jamani, naomba mizimu jamani.
Pose unaungua mama. Aendelee action.
Kamaliza yote hawezi kusema.
Naomba jamani.
Action.
Taire, taire.
Jamani, ndio kama hivi mnavyoona, tumekwenda mzimu wakati kule kwenye kisiwa pia umekataa.
Taire.
Tumekuja kwenye huu mzimu mkubwa pia unakataa. Ndugu zangu, tufanye nini?
Taire.
Tutaisha kufa jamani, hebu tuangalieni huku na kule jamani, tutaisha kufa jamani, mpaka mishumaa pia imekataa jamani.
Jamani, mmeona mizimu imekataa, yaani mishumaa yote imezima. Mwanangu, hutakiwi, mizimu haikutaki.
Mama mdogo, lakini niko ndani ya familia.
Ndio, lakini Ndio, lakini mizimu haikutaki.
sina tatizo.
Lakini mizimu ndio imeshakukataa. Sasa tutafanya nini sasa?
Kwa sababu mimi na Rashidi ni ndugu, ni mtu na kaka yake.
Hakuna jinsi. Kama Rashidi, kama Mangube umekataliwa, lazima katafutwe Rashidi popote alipo.
Tumtafute tu.
Hicho ndio kilichobaki.
Sasa tumtafute tu Rashidi. Ataka Rashidi atakabidhiwa mizimu, hataki atakabidhiwa mizimu. Huu ni mtihani tuliokuwa nao. Tutapokosea kama kuku hapa.
Naomba arudie nani kwa mzee alisema kama atakatafuta Rashidi kidogo zaidi kama babu. Kama mizimu imeshakataa Rashidi maji hizo. Ah, chizo na maji inakuja inakuja hapa. Maji haya hapa yanakuja, fanya haraka maji yanakuja.
Kule tusingewahi.
Singewahi kule. Twende action.
Kama mizimu ishamkataa Mangube, lazima Rashidi atafutwe popote alipo.
Atatafutwa.
Na hicho ndicho kilichobaki. Lazima atafutwe.
Ataka Rashidi atapokea mizimu ile, hataki atapokea.
Anataka.
Afadhali umempata wapi jamani?
Mwenzangu
Tena alikuwa na mpango wa kutoroka.
Rudi kaka, rudi kaka, rudi kaka.
Asikae akite magoti.
Alikuwa na mpango wa kuondoka.
Akite magoti.
Unaona kwanza wewe nisikilize. Uone maji yanakuja kwa ajili ya mzimu. Kwamba umekubali. Ndio maji yanakuja hapa na tumekutumisha. Kwa hiyo tulia hapo hapa. Hapa mambo haraka haraka. Vipi hapa?
Rashidi, kita magoti mwanangu.
Kita magoti hapo, Kita magoti.
Kita magoti. Kita magoti utatua jamani.
Kita magoti. Kamata, kamata, kamata.
Kita magoti.
Usibembeleze, kamata. Maji yanakuja.
Mwanangu tukukabidhi. Ai, vipi? Vipi imba nyimbo tumkabidhi mtoto jamani. Wewe umeuganga wewe
Unaona kazi? Taire, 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 taire.
Uganga.
Nini?
Nane uganga.
Tawile Rashidi wangu.
Uganga. Waume nane uganga. Uganga. Wangu. Uganga. Wangu uganga. Uganga. Wangu uganga. Uganga. Wangu uganga.
Na shida nalo uganga na kukimbiza vipi?
Basi niache, atanikimbiza hata mjomba. Ah, twende.
Ewe yangu uganga, waume, ewe yangu uganga, uganga, ewe yangu uganga, waume, ewe yangu uganga, waume, ewe yangu uganga, uganga, ewe yangu mizimu, waume, ewe yangu wifi mweke kabisa. Baba uganga, kila mtu ashika mkabidhi mtoto. Ewe yangu uganga, uganga, ewe yangu uganga, uganga, yangu. Ah, nane uganga, uganga, nyangu uganga, oh, ewe yangu uganga, oh, uganga, ewe yangu uganga, uganga, kila mtu ashike
Uganga.
Uganga, ewe yangu uganga, oh, uganga, ewe yangu uganga, mkabidhi mtoto. Uganga, ewe yangu uganga, oh, uganga, ewe yangu uganga, wi, wi, wi. Ewe yangu uganga, oh, uganga, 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 ewe yangu uganga, ewe yangu uganga, oh, uganga, ewe yangu uganga, oh, ewe yangu uganga, oh, uganga, ewe yangu uganga, oh, uganga, ewe oh, uganga, ewe yangu uganga,
Taire, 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 taire.
uganga, ewe yangu uganga, oh, uganga, yangu uganga,
Taire, taire, taire.
ewe yangu uganga, oh, uganga, uganga, oh, uganga,
Kameramani bado hujamaliza shoti zako. Twende, twende.
uganga, ewe yangu uganga, oh, uganga, ewe yangu uganga, uganga, oh, uganga, ewe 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 uganga, oh,
Karibuni. Shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama.
Za hapa?
Nzuri.
Kiguu hichi tumekufuata wewe. Hichi kiguu unachokiona tumekufuata wewe. Tunakutuma ukamwambia yule ambaye ni Padire, ambaye ni Joseph, ambaye ni yupi sijui, wamjua wewe. Achana na sisi. Amwambie mtoto wetu, maana yeye anatuharibia mtoto wetu. Sisi tunashinda kuharibia. Kwa hiyo tutakutuma ukaseme naye. Aache mambo anayofanya.
Sasa mimi nataka nikwambie bibi wewe, mguu unaouona huu mguu ni wa kwako. Kama huyu kakueleza, mimi nakueleza. Yule sio yetu askofu, sijui aitwa padile nani, sijui nini, wamjua wewe. Sasa twakutuma bibi wewe. Yule ukamueleweshe achane na mtoto wetu, tunachotaka kumpa wewe hukijui. Upo. Sio unajifanya fanya unajua, sijui unafanya nini, hutujui sisi. Yaani wewe wazamia meli kwa mbele bibi.
Acha usimwage mchele kwenye kuku wengi.
Sasa nikueleze, hebu sogea muonyeshe.
Wenyewe.
Hebu anzeni.
Huyu alikuwa akachelewa kwenda kule. Alikuwa akasimama hapa bwana, si turudie.
Taratibu, taratibu.
Turudie kipindi. Maana mtoto mwenyewe alikuwa tuchungulia. Mkiama hicho. Ovyo mwenyewe.
Bibi ovyo sana.
Action.
Wenyewe.
Wenyewe we Debora.
Abe.
Toka nje bibi.
Nakuja.
Ile gari ile.
Gari choni. Ah, sawa. Nyumbani sawa, hamna shida. Nyumbani hamna shida. Kwa nyumbani hamna shida. Kwa na
Ila ni uongo.
Kama
Hii nyumba hii.
Tuitoe gari.
Kwa sababu kwenye wide haijaonekana.
Wenyewe.
Rudi hivi mama, rudi.
Wenyewe.
Tena.
Tena biso
Ah, huyu si ndiye anayefanya.
Ah, twende hapo hapo, twende.
Wenyewe. Wenyewe. We Debora.
Abe.
Toka huku nje bibi.
Nakuja. Karibuni.
Haya, asante.
Shikamoo.
Marahaba, salamu. Vipi hali? Nashukuru. Bibi wetu kiguu hichi tumekufuata wewe. Tunakutuma ukamwambia yule ambaye ni Petro, ambaye ni Padre, ambaye ni sijui. Achana na sisi. Kuhusu mtoto wetu anampa maneno hatutaki. Kwa hiyo tunakutuma tukampa ujumbe. Asifuatifuate bure.
Tena bibi, sikiliza nikueleze. Yaani huyu kakueleza kidogo kidogo, mimi ndo nakupasha upashike. Wewe yule sijui aitwa Sikofu, sijui aitwa Padireni, sijui aitwa nani. Wamjua wewe. Sisi tuna mambo yetu, wewe na kiherehere chako uenda mwambia kitu gani ambacho unachokwenda kumwambia wewe? Sisi tunataka tumpe mtoto wetu mzigo. Wewe pepe pepe pepe, hivi watu jua wewe? Watu jua.
Ah, serious, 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 serious. Kumbuka maneno yenyewe mafupi, sini fupi, ndefu inakera, maneno mengi mengi hatutaki.
Mke wa Mkongo, mbona mpendezea sana? Mkongo najua mchukio unakung'alisha.
Nimesikia.
Wewe ndo mchezeshe mwenzio, ungepua kaa kisigino.
Natingisha mgongo.
Sauti yepi vizuri, unaenda vizuri sasa, twende.
Hiyo ni
Umaiki.
Hiyo.
Ongea.
Ishushe, ishushe.
Haya. Anaanza yule kule. Wewe ndo unaanza hapo, unaanza na nani? Unamwambia vipi usiku huu? Umeshakumbuka? Kwa nguvu, sauti, setting iko sawa. Haya. Tayari. Action. Hepi, unaanza wewe mtumishi, vipi usiku huu?
Ah, bibi kwema, mbona usiku huu?
Eh. Haya. After shot, after shot, twende, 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 twende. Action.
Debora, kulikoni? Mbona usiku wote?
Kwani hata ningeweza kulala?
Kuna nini tena?
Kwa kilichonikuta singeweza kulala. Niko ndani kwa nimejipumzisha. Ghafla nasikia hodi huko nje. Hodi! Debora! Debora! Natoka nje. Nakutana na vipande hivi vya mama. Hivyo viwili. Haya, karibuni.
Ile familia.
Haijalishi. Msimamo wangu ni huu, vita sio vyangu. Bwana atamaliza.
Sasa nikwambie kitu, kama hujui vizuri ile familia. Ile familia inaogopewa. Kifupi mimi unavyoniona, sitaki masiara na wale. Inaogopewa.
Hivi unamwamini Mungu kweli?
Jua alikuchi alikuchwi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kuwa makini kwa hilo.
Nadhani hakuna mwanadamu mwenye uwezo mkubwa kama Mungu. Mungu pekee. Mungu pekee ndio ninayemwogopa. Lakini mwanadamu watenda mabaya kutonikaribia, kuniangamiza. Lakini
Basi sawa, labda nikwambie kitu hichi ambacho hukijui. Wewe unamuomba Mungu na wao wanamuomba Mungu kwa kutaka kufanya mabaya yao vile vile. Sijui kama unanielewa hapo. Ni hicho tu, kuwa makini na hilo.
na ukumbuke nuru na giza siku zote havichangamani. Kwa hiyo kama wanaamini kule, mimi naamini Mungu. Sidhani kama nitadhurika. Na yule kijana nitamsaidia.
Sawa, hamna shida.
Na kwa sababu nampenda na nimejitoa kabisa kumsaidia aweze kutoka kwenye vita.
Oh, sawa, nimekuelewa sasa.
Asante, nashukuru.
Haswaswa kwako ni mapenzi ndio yamekufanya upambane hivyo, si ndio?
Ni kweli ni mapenzi pia, sipendi ile hali alionayo. Napenda amjue Mungu.
Haya basi, mimi sikai, naomba niende nikapumzike.
Na tunaweza tukafanya maombi kidogo.
Maombi? Ah, nitaenda kufanya nyumbani.
Hapana.
Niache nikapumzike kwanza.
Kumbuka Mungu alisema atakapokusanyika wawili watatu, naye atakuwepo katikati yetu.
Hata mmoja pia na mimi.
Hata hapana. Naomba tuombe, uache baraka kwenye nyumba yako.
Sawa.
Naomba unishike mkono. Ile hiyo hofu ulionayo kuhusu wale wamama waliokuja kwako iweze kuondoka.
Acha ipige kwanza.
Sawa, hamna shida.
Tufumbe macho tuombe. Asante Bwana Yesu kwa wema wako na utukufu. Umeona ni vyema tufike muda kama huu tukiwa wazima. Umemuongoza mtumishi wako akafika mahali hapa. Mungu amefikisha ujumbe kama walivyomtuma. Baba, kafanya jambo jipya katika maisha yangu. Haijalishi kwamba wanapiga vita vya aina gani juu yangu. Nakataa, natuma moto wa Roho Mtakatifu, nasambaratisha kila matunguli walionayo yanayoweza kunidhuru na yule kijana wao. Navunja na haribu katika jina la Yesu. Ukatufunike na damu yako Yesu Kristo. Naomba usiku wa leo tunajikabidhi mikononi mwako, uwe nasi usiku wa leo. Tunaomba tukishukuru haya machache ni katika jina la Yesu takatifu. Amina. Asante, nashukuru.
Action.
Debora, kulikoni mbona usiku huu?
Ngoja Debora, ngoja ngoja.
Sauti kubwa ongeza kidogo eh.
Eh.
Debora,
Sauti inang'ong'ona sana yani. Twende. Twende shusha kidogo.
Tunaongea kwa nguvu ya Bwana,
Shusha kidogo.
Tayari.
Eh.
ndio maana tunakuwaga hatuna papara.
Twende.
Twende. Action.
Debora, kulikoni mbona usiku huu?
Hata kulala fikiri ningeweza.
Kuna nini?
Niko ndani nimejipumzisha. Ghafla nikasikia watu wanaita, "Wade, wenyewe, we Debora." Naitikia, natoka nje, nakutana na vipande hivi vya mama hao wawili. Karibuni, shikamooni. Lakini sikiza nikwambie, tunakutuma uende ukamwambia mwenzio tabia ya kumnani mwenetu, sijui nini na nini, maneno kibao, tutakuja kumfanya kitu
Kuna mambo gani hao mbona siwafahamu?
Ngoja, yani mpeane gepu wa mama gani ambao siwafahamu nini yani, subiri amalize mwenzio ndio mnaongea.
kibaya.
Akimaliza unavichowekea.
Twende.
Action.
Action.
Tutakuja kumfanya kitu kibaya. Sasa tunakutuma wewe uende ukamwambie. Lakini hakuniambia ni kitu gani, ila kutokana na maneno makali walitoa kauli zao sio sahihi kwa kweli. Nikabaki tu kimya kuwatizama. Wakaongea, mmoja akaja nakwambia kwa vishindo kunisukuma, sijui nitakuja kufanya nini, nitakuja mahepe mahepe. Danganya kiukweli, yaani yule mimi nakwenda nakutana naye kanisani kwenye maombi na kwenye kwaya basi, lakini huwezi amini, sipafahamu kwao mpaka hivi unavyoniona naye mara nyingi sipafahamu kwao.
Debora, mimi huwa sina nia mbaya, ila natambua nataka kufahamu pale anapoishi, lakini yule ni rafiki yako muda mrefu. Kwa nini usifahamu anapoishi na wakati mnakutana kila siku?
Sasa ina maana kaka, hutaki kuniamini kwamba mimi kweli sipafahamu kwao au vipi? Maana najua kama uamini vile mimi sipafahamu kwao, yaani amini hilo, sipafahamu
Debora, kuwa serious na ninachokueleza. Nataka kufahamu kwamba rafiki yako anaishi wapi. Hilo ndio jibu langu la msingi.
Sawa, mimi nitakwambia, ila nakuomba tafadhali, tafadhali usije ukanitaja kwamba mimi ndio nimekuonyesha kwao, maana sijajua mpaka sasa hivi una nia naye gani mbaya au una nia gani naye nzuri. Umeona ile nyumba ile pale ile?
Nyumba ipi? Ile pale juu.
Ehe, unaingia kwenye zile wavu watu wanakusanya kusanya kwa kulia, ukifika unaingia kulia, ndo kwao.
Ndio. Oh. Asante sana, nashukuru sana Debora kwa hilo.
Sawa, ila tafadhali nakuomba nistiri.
Siwezi kukuingiza. Ila nitamuingiza yule ninayemfuata pale.
Basi haya, mimi naomba
Niingize, niingie.
Niingize, sio kaniingiza.
basi sawa, nakuomba nistiri, usije ukaniingiza tafadhali.
Mimi siwezi kukuingiza wewe. Ila nitamuingiza yule ambaye ninayemfuata pale kwake. Hilo sijali Debora.
Basi sawa, mi naomba niende.
Hakuna shida. Kazi njema.
Mambo wapi dada?
Nadhani nimesikia unataka kuangusha kamera hii ionekane umemaliza kazi yako. Sasa utafanya hivyo utaona.
Jamani, tombeni hivi viatu hivi. Oya Bikipini, sio nakaa hapo kama unataka kunania hapo. Sisi kameramani hapa.
Unakuletea juisi namna hiyo.
Ah, bahako ni. Ndio msimango.
Hapo hapo kaa. Mwambie itapika juisi yetu.
Ah ah. Vinatakiwa vitoke vimpeleke Bikipini.
Itapika juisi yetu.
Anapiga simu na yeye.
Urafiki hamna, unakuletea juisi. Mzanzibari mwenzangu nikatale.
Ah, mzazi kabisa tatu tunapopendana, Zanzibar wanapendana hivyo.
Hapa shamba alifika ndio Dodoma.
Napendana hivyo.
Sawa, tunakuja, hamna shida.
Bikipini, niki kipande kimoja tu. Nafsi yangu
Haina shida. Sasa tuna Dodoma.
Dodoma.
Mama mdogo aje.
She, njoo kae.
Kwa beti yenyewe imebakia kidogo mwanangu, mimi nimalizeni.
mwanzo mwisho.
Eh.
Hapo vipi?
Hapo poa.
Imeshikibishe.
Lakini ikorogwe asije.
Nimeondoka siku mbili tu, uzembe mliofanya ni mkubwa mno. Hivi mmeshindwaje kumshawishi Rashid kubali yeye kuwa?
Tumemsalimu kweli, ule mtoto kufika hapa tumekuta swali kufanya mambo kataa kuja kuja damu kafanya mambo kataa kisha kama wawili lakini hiyo kazi tuliyoifanya yaani mtoto apeleka kama samaki. Tumebabatiana naye sisi
Haya, leo nimeondoka, mimi niko hai na mambo ni haya. Je, ningekuwa nilikokwenda nimekufa?
Sasa umekuja kusaidia hili swala itakuwaje? Yaani tulikuwa tukilaumu kwa habari, lakini si kwa neno hili. Wewe pia tumeenda mpaka Mwanza, ule mzigo mdogo unaujua uongo na tumerudi, tumekuja mzigo huu mkubwa ambao tumeuelewa mzuri. Sasa mwenzetu haya kazi na wewe.
Haya, sasa kila mlivyomwambia anasemaje?
Anasema mtoto safi, mimi naishi mzimu ukataa. Yaani si kuwa hata kidogo. Yaani mwenyewe palipotokea. Hayo mambo akuja kwenda kuokota makopo na kufua nguo barabarani siyaweza. Basi yeye kumaliza au utaua
Lazima itakuwa hivyo.
ule utaua.
Mimi sikubali
Lazima itakuwa hivi.
mimi sikubali. Mimi tukakaa kataa, mimi simo. Basi nakuachia wewe sasa. Mimi pia simo. Kwa sababu mimi sitaweza kufa. Hapa hapa apatikane ng'ombe aliyefiwa na mamake huko ndani. Nenda mtafutaje ng'ombe aliyefiwa na babake na mamake. Kwa hiyo ng'ombe kishakuja na mimi kazi yake ndio kufanya mambo. Wewe ni mtu mzima sote. Wewe ndio ufanye mambo yale mambo yawe. Sika tudharau kwa wanawake, wewe si mwanamume. Wewe mwanamume mwenzie, zungumza naye sasa. Sika tudharau sote kabisa kama hakuna kitu kizuri. Lakini pia bado tunamsikia mpaka ng'ombe atakuja. Aliyefiwa na mamake au aliyefiwa na babake, utamjuaje huyo ng'ombe? Sasa wapo
Zangu nisikilize. Ni jambo sikulianza mimi. Ndugu zangu, mpaka mwaniona hivi, nyinyi wote mwajua hii sio afya yangu, hii sio afya yangu, na nilijua, nilikuwa sijui nini kinaning'ong'onoa mpaka kuja kwa kwa nini nilikuwa siweki wazi na kusema kwamba wamtaka mtu na mtu mwenyewe Rashidi. Kama yeye anafanya utani utani, mchezo mchezo, aitwe aje hapa akatae mbele yangu, alafu mimi nijue nitafanya nini ili kujinasuru sisi wote, kazi ibaki kwake.
atakuja hiyo siku ndio la kumtafuta huko nikampeleka huko kwa magumu.
Afya yangu ikadorola hivyo. Anaona pole Mtepa wewe kadorola kwa sababu mkoba maskini ya Mungu.
Sasa kuambia ukweli. Acha niwaambie ukweli.
Au ni kweli mzee Mtepa mkoba kwa utaki?
Basi sio kwenye movie one. Okay? Enda. Ah, mzee. Action.
Ndugu zangu, mimi nashukuru safari yangu nimekwenda salama.
Twende mzee.
Ndugu zangu, mimi nashukuru nimekwenda safari yangu salama, nimerudi salama. Lakini nilipoondoka hapa niliwaachia ni jukumu la kumwita Rashidi na kumwambia kwamba mkoba umemchagua yeye. Kwa maana hiyo hakuna kinga wala kafara, mkoba itabidi yeye awe nao na yeye ndo atakayeongoza, atakayeshika uganga. Sababu ule mkoba sikuanza mimi, sikuagiza mimi, ule ni watangu jadi, baba, babu, babu mkuu, wote ule mkoba umepita kwao. Sasa sijui mmefikia wapi, mmefanya hivyo
Tumefanya, tumemuita, lakini mtoto hakutaka. Tumefika mpaka huko mambo ya pwani tumekwenda pia mkono kwanza umekataa, akasema amekataa, kakataa kataki. Kwa hiyo tukaja zetu mpaka sehemu za pwani huko kwenye mkoba mwingine, huyu alikuwepo pia hakutaka, akakimbia.
eh?
Yani kaka nisikilize, tumeenda mpaka yani jambo kule ulipokuwa tunapelekwa kwa na babu, tumefika kule tumefanya matambiko yote, tumebeba sisi miwa, mishumaa, tukafanya ile tambiko la kule. Kilichotokea huko, mtoto tumemleta sasa apewe mkoba. Twaja mpaka mzimu huu mkubwa wa hapa. Yani tulichokiona mtoto ateleza kama kambale, yani ukimshika mtoto ateleza. Lakini sisi yote kwa yote tukasema tukae tufanye nini? Sasa umekuja kutuambia mzee, wewe ndio mkubwa, wewe tukubali.
Sio kuwa mimi mkubwa. Mnaniona ndugu yenu, wajua afya yangu haikuwa kama nilikuwa sijui jambo iwe ni masuala haya haya. Nilikaa kimya kwa kuto kusema kwamba nani mkoba unamtaka. Nimeteseka kiasi. Sasa huyu mtoto sio kwamba yeye akipenda ama akitaka au asitake, hiyo ni lazima Rashidi achukue huu mkoba. Mizimu yenyewe ndivyo inavyotaka.
Kweli kweli, lakini huyu mtoto hataki. Kwa hiyo bidamu umekuja wewe ni mwanamume, labda mwanamume uzungumze na mwanamume mwenzie, wanawake, ndio maana hataki unalofanya sasa. Wakati ule umekuja wewe ndio uzungumze na yeye kama wewe mwanamume mwenzie, ndio pia nakusikia.
Ngoja nikwambie, manake mimi hapa naona mwenyewe naumia kwa sababu itakuwaje? Mimi ninasikia tu kwa labda tutafute ng'ombe ambaye ametiwa na babake au na mamake. Je, kaka tutampata wapi huyo ng'ombe wa hivyo kusudi tulimalize hii shughuli? Kaka, naomba tusaidie.
Dada, sikiza nikwambie, swala la ng'ombe aliyezaa mbele mbele, aliyezaa nyuma nyuma, aliyezaa kichwani, hilo halipo. Swala lililopo ni Rashidi achukue mkoba basi.
Tutampata wapi Rashidi? Kutwa akimbia kaka, hiyo siku ile kwenda kumtafuta huko nikampeleka huko, na pia kakakimbia. Tutampata wapi Rashidi?
Yaani kaka, ukisema mambo ya Rashidi labda ukamtafute yule mtoto hashikiki. Yaani ukisema tukipigiwa simu tukiambiwa kapatikana Usagara, Usagara hayupo. Kiambiwa kapatikana kwa Njeka, kwa Njeka hayupo. Sasa twafanyaje? Labda wewe kwa sababu wenzetu mkubwa, haya twakuachia haya maswala.
Ndugu zangu, sikilizeni kwa makini. Swala hapa sio kuniachia, hii ni athari kwa familia nzima.
Ni kweli,
Kinyume na hapo, sote sisi tutakula hasara, sisi na familia zetu.
so sio kama kuna hasara hapo, hapo ni kufa. Mimi sikubali kufa.
Mimi pia sasa
Ndio hasara ninayozungumzia.